KTN News.
Wazee kutoka koo za Koitalel Arap Samoei sasa wanaitaka serikali impe heshima ya mwisho mwenda zake Mukami Kimathi kwa kuzingatia maslahi na ukiukaji wa haki za kibinadamu dhidi ya familia za waliopigania uhuru hapa nchini. Familia hiyo ya Koitalel inasema unyakuzi wa ardhi zao ni miongoni mwa madhila na mateso ambayo wameyapitia, hivyo basi serikali haina budi kuyatatua. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Huku taifa likiendelea kuomboleza kifo cha marehemu Kimathi Mukami, mke aliyekuwa shujaa wa uhuru hayati Dedan Kimathi, jamii na koo ya Koitalel Arap Samoei, kiongozi anasemekana kuwa shupavu dhidi ya mbeberu aliyeuawa mwaka 1905. Sasa kizazi chake kimeitaka serikali kutumia kifo cha Mukami kuzifidia na hata kuzijali maslahi ya familia za wakombozi wa taifa hili.
Koitalel Samoei was the first colonial man who resisted the British colonial rule in 1905, where he started campaigning and telling the Nandi community to say no to British imperialism. So today we have gathered together here as a community to say pole to the entire family of Dedan Kimathi.
The relationship between our elder, Koitalel Samoei, who was killed in 1905, and the time emergency was declared, 20th October 1920, is that they all didn't want the Europeans to grab our land. The land has been grabbed. People were detained. For how long, after 108 years, will these people remain outside their land?
Japo serikali imeahidi kuhusishwa pakubwa na mipangilio ya mazishi ya Mukami Kimathi, familia ya Koitalel Arap Samoei inasema kwamba watumie fursa hii vilevile kuzifikia familia za wapiganaji uhuru.
Wote ambaye walipata sita kupigania uhuru mpaka saa hii hakuna makao. Hata watoto wa Koitalel Samoei ambaye ni mara ya kwanza kupigana na wazungu, hakuna mtu amekumbuka kupatia makao. Hata mahali Koitalel Samoei alitoka, wengine wamekaa huko. Hata shule ya Koitalel Samoei University hakuna mahali inajengwa.
Obtain our independence in 1963 because of losing his life. He deliberated his life against the will of the white man.
Hali kadhalika walitaka asasi husika kujenga taasisi za elimu na nyinginezo kwa majina ya mashujaa wa uhuru ili kutoa ukumbusho na kumbukumbu kwa waliotangulia mbele ya haki.
And we are appealing to King Charles, who took over the other day as a king of the British government or British or the government of UK. We need the historical, we need to get that head of or the skull for Koitalel Samoei to be brought back to Nandi for honorable burial. So we need to, that main campus should be in Nandi Hills, no other place to be moved. Despite we don't have the land. What about this tea plantations? Why don't they provide even 500 acres to build the main campus? What is wrong actually?
President William Ruto to assist those fellows who have been in diaspora for a long, long time. Some of them have died. Their children don't know where they were. So we appeal to them now to come and settle this after being reminded by the death of Mrs. Kimathi.
Sasa ni jukumu la asasi husika kutathmini haya kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Tufuatilie taarifa kutoka Uholanzi ambako Rais William Ruto